Fullshangwe TV, habari zaidi.
Natoa onyo kali kwa wale ambao bado wanaendeleza vitendo viovu kwa rushwa, upendeleo, kuingilia michakato ya ununuzi na kadhalika. Mjitahidi kuwa mstari wa mbele kuepuka vitendo viovu vinavyohusishwa na fani hii ya ununuzi na ugavi. Na waomba mtambue sheria kali kwamba zipo na kwamba serikali haitakuwa na huruma kwa yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya uovu au ambavyo vinakiuka misingi ya ununuzi.
Maafisa ununuzi na ugavi hawazingatii maadili ya taaluma zao. Uzalendo wao, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wa mashaka. Wanatumia utaratibu wa force account, lakini kwa macho yetu tunaona kinachotumika force account sasa imekuwa ni kichaka cha kuiba. Kwa mfano, bei za vifaa zinazotolewa na TAMISEMI unakuta zinatumika nchi nzima. Kwa hiyo mlango unakuta TAMISEMI wamesema ni shilingi 400,000, lakini nakuwaje kwamba mlango huo Uvinza, Dar es Salaam, Mwanza, bei ya mlango ni hiyo hiyo. Kadhalika bei ya tofali la block TAMISEMI wanasema ni shilingi 2,000, lakini unakuta shilingi 2,000 inatumika hata pale wanapotumia tofali za udongo za kuchoma. Lakini pia bei ya lori la mawe TAMISEMI wanasema ni shilingi 180,000, lakini unakuta bei ya hilo lori Mwanza, Dodoma, Mbeya, Kisarawe, hata pale ambapo machimbo ya mawe yako karibu, unakuta bei ni hiyo hiyo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.